Na tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025 hapa makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, gatuzi la Kilifi, mkabala ya kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Tunakaribisha katika ibada ya watoto itakayoongozwa na mhubiri Franco Mamue. Jina langu Compassionate Maruti, karibuni.
Praise the Lord, beloved. It's another Sunday of 23rd of February 2025 that God of the founder has enabled us to see it here at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Superhighway. We welcome you to a Sunday school service that will be led by Pastor Franco Mamuye. My name is Esme Lalasi. Welcome.
Sioni haya kwa Bwana kwake nitang'ara, ikiwa kisitaka na neno imara. Sioni haya kwa Bwana nitang'ara, ikiwa kisitaka na neno imara. Sioni haya kwa Bwana nitang'ara, ikiwa kisitaka.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Sisi wateule, wateule wa Mungu, katuchagua tuwe mabalozi. Mungu ndiye ni Baba, tena ndiye Mfalme, nasi tu wana
Amen. Haleluya. Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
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 Ikiwa ni Jumapili nyingine, Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha,
Be it another Sunday that the God of the founder has enabled us.
amekwisha kutuleta chini ya hema yake ili tukaweze kusikia hilo neno la faraja kwetu.
He has brought us in his house for us to hear the word that is for greatness.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ni wewe na mimi tuweze kutulia, tutulie ili tukaweze kusikia hilo neno la asubuhi ya leo.
It is for you and I to settle, for us to hear the word. The word this morning.
Amen.
Amen.
Singependa kupoteza wakati, basi tukinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba.
I don't like to waste time. Let's bow down our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Ismail Mwazogo Rimba, nalitukuza jina lako kwa sababu ni alfajiri nyingine ambayo Bwana umetuajalia, ambayo wewe Mungu wa mwanzilishi ni wewe umetuleta, umetusanya sehemu mbalimbali, ukatuleta Bwana ili tukasikie lile neno Bwana kwa ajili ya mapenzi yako. Tazama jinsi kila mmoja ulivyomleta, ulikuwa na lengo na kusudio katika maisha yake. Neno kamtulize, neno kamupe kusikia, kamutulize Bwana, kamutulize na ukamuokoe Bwana. Fungua hayo masikio yake ya ndani, fungua moyo wake wa ndani, ili neno hilo liweze kupata makao katika maisha yake Bwana. Wasaidie Bwana, tutulize e Bwana, ili tukaweze kusikia, maana wewe ulisema imani huja kwa kusikia Bwana. Tupe kutulia na kule kusikia na kule kupokea kukawe ndani yetu Bwana. Asante hata kwa mhubiri wako Bwana uliyemsimamisha Bwana, ni kwa ajili Bwana yetu tukaweze kusikia. Tazama kinywa chake kakitumie Bwana, kamujaze na Roho wako ukakitumie ili tukaweze kufaidika kupitia yeye Bwana. Naamini hakika wewe utamuongoza, wewe utamtia nguvu na wewe utamwajalia kunena kwa ufasaha Bwana. Tazama ibada hii na ifungua mikononi mwako, nikiamini utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Nimeomba hayo nikiamini umesikia na umetenda, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Amen. Tutulie, neno laja.
Let's be settled because the word is coming.
Makofi mhubiri atakapokuwa anasimama. Karibu sana baba.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana furaha katika asubuhi ya leo? Ninajua ya kwamba haukuja bure, lakini siku hii ilitengwa maalum kwa ajili ya kufanya nini? Siku ya leo imetengwa maalum kwa ajili ya kufanya nini? Imetengwa maalum kwa ajili ya kufanya nini? Kuabudu Mungu. Ili tumekuja ili tupate kumwabudu Mungu. Basi naomba moja kwa moja twende katika Biblia. Ninajua ya kwamba tayari tumekwisha kumsifu, sasa tunaenda kusikiza neno la Mungu, alafu mwisho tutaweza kumwabudu yeye wa pekee anayestahili sifa na utukufu. Katika kitabu cha Luka mlango wa 19. Kitabu cha Luka mlango wa 19 na fungu la 27.
Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu.
Amen. Wana Sunday School mpo? Wana Sunday School mpo? Wana Sunday School mpo? Nduru kwa Yesu. Naomba niseme namna hii ya kwamba Yesu akawa katika mkutano mmoja, lakini mkutano ule ulikuwa na mashindano mengi. Watu wamekuja wanasikiza, lakini akaangalia katika ndani ya mioyo yao akaona hapana, hawa watu wamekuja kweli, lakini kuna kitu ambacho kiko kinyume changu. Basi akawaambia wale wanafunzi ambao walikuwa wamekuja, akawaambia pamoja na kwamba mmekuja, lakini kile kitu ambacho kinatakikana katika ndani ya maisha mwenu ni lazima mkubali kutawaliwa. Pamoja na kwamba mmekuja, pamoja na Tumekuja kusikiza neno la Mungu, tumekuja kumwabudu yeye, tumekuja kumsifu, lakini kuna kitu kimoja ambacho Yesu anawatakia nyinyi nyote mkifanye, na si kingine, ni lazima mkubali kutawaliwa na Kristo. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye atakuwa hakubali kutawaliwa na Yesu ataletwa hapa mbele, alafu anachinjwa Yesu akiangalia. Yeye aliyesema msiue, lakini leo hii anasema waleteni hapa, waleteni hapa wale maadui zangu. Kwa hivyo jilinde, ikiwa wewe hutakubali kutawaliwa na Kristo moja kwa moja, wewe unakuwa adui wa Yesu. Mtu ambaye anakubali kutawaliwa na Yesu Kristo yuko katika jinsi fulani fulani. Kuonekana ya kwamba huyu mtu anakubali kutawaliwa na Yesu, huyu mtu, naomba nitoe mfano mmoja. Yeyote yule ambaye anakubali kutawaliwa na Kristo, kuna kitu kimoja kiko katika ndani yake, ana neno unyenyekevu. Mnyenyekevu anamaanisha kwamba huyu mtu anakubali kutawaliwa. Huyu si adui wa Kristo. Mwingine ambaye anaonekana ni mtu ambaye anatawaliwa, kwa sababu kutawaliwa ni Yesu ni kutawaliwa na neno la Yesu. Usimtenge Yesu na neno lake. Yesu ni lile neno ambalo tunalisikia kila wakati. Basi hilo neno ikiwa litakutawala, basi inamaanisha Yesu anakutawala moja kwa moja. Kwa hivyo nimesema mfano mmoja, mtu yoyote yule ambaye anaonekana kwamba anatawaliwa, anaonyesha ya kwamba ana unyenyekevu katika ndani yake. Lakini pia mtu ambaye anatawaliwa na Yesu Kristo, nimesema huwa anaonyesha unyenyekevu. Nani anaweza fikiria na akaniambia mtu ambaye anatawaliwa anakaaje? Anatawaliwa na Yesu. Si kutawaliwa na waganga, si kutawaliwa na daktari. Nasema mtu ambaye anatawaliwa na Yesu ana hali gani?
Ni mtiifu.
Utakuta kwamba ni mtiifu. Ni mtiifu. Chemsha, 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 tumpe. Utakuta kwamba ni mtiifu. Ambaye anatawaliwa na Yesu ni mtiifu. Ina maana ya kwamba hata wakati ameamua kufanya jambo, ameamua kwenda Mombasa, mtu mtiifu ukimwambia usiende, ameamua kabisa, hata amevaa nguo zake, alafu ambiwe na mamake usiende, hataenda. Huyu anaonekana anatawaliwa na Yesu. Lakini pia ana tabia gani? Mtu ambaye anatawaliwa na Yesu
Ni mwaminifu.
ni mwaminifu. Vizuri sana, vizuri sana. Chemsha, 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 tumpe. Ni mwaminifu. Mtu mwaminifu ina maana ya kwamba hata penseli ya mwenzako naona iko hapa, hata wewe huna, lakini hutaiba. Mtu mwaminifu si mwizi. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye haibi. Akiona pesa pale nyumbani mpaka afanye kuomba. Si kwamba umeona pesa unasema Mungu amekubariki, unachukua tayari unaenda kununua viazi. Hapana, hiyo inamaanisha kwamba wewe si mwaminifu. Wale wote ambao wamejibu maswali naomba niwapatie zawadi sasa hivi. Nani amejibu swali? Huyu amejibu swali na huyu amejibu swali. Mwingine amejibu swali nani? Ambaye amejibu swali? Ambaye amejibu swali, kama bado hujajibu swali, hapana. Ambaye amejibu swali. Haya, hizi zinataka watu hizi. Hizi zinataka watu. Mtu ambaye atachangamka nikiuliza swali akijibu, sitaki nitoke nazo zote, nataka niziache hapo. Zote nataka niziache hapo. Mtu mwaminifu. Mtu ambaye anatawaliwa. Mtu ambaye anatawaliwa Mtu ambaye ana tabia za kutawaliwa, utamwona anakaaje? Anakaaje mtu ambaye anatawaliwa na Yesu? Atakuwa mzuri kivipi? Ana upendo vizuri sana. Hebu sema upendo vizuri sana.
Upendo.
Ana upendo. Mtu ambaye anatawaliwa anapenda watu. Anapenda watu, hajipendi mwenyewe. Mwingine? Mwingine nani? Mwingine nani? Anakaje? Anahesabu wenzake kuwa bora. Asante sana. Haya, mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Haya, yule wa kule mwisho jibu. Ana amani na watu wote, njoo chukue. Ana amani na watu wote. Ana amani na watu wote. Amelia, mwambie. Ni mpole vizuri sana. Ni mpole. Mtu ambaye anatawaliwa na Yesu anakuwa na upole. Hapo nyuma. Anaheshima vizuri sana, njoo chukue. Mtu ambaye anatawaliwa na Yesu moja kwa moja anakuwa ni mpenzi wa Yesu. Anakuwa ni mpenzi wa Yesu na hawezi kuwa adui. Mtu ambaye anatawaliwa na Yesu ni mpenzi wa Yesu na wala si adui wa Yesu. Lakini pia Yesu amezungumza, wewe ukiwa adui wa Yesu kulingana na Biblia unafanywaje? Nani atajibu? Wewe ukiwa ni mpenzi wa Yesu, wewe si adui. Ikiwa wewe si adui, wewe ukiwa adui wa Yesu unastahili ufanyweje? Asante sana. Wewe ukiwa ni adui wa Yesu unastahili uchinjwe. Unastahili uchinjwe. Haya, nani ambaye atafikiria vizuri sana? Yaani yule adui wa Yesu anaambiwa atachinjwa mbele za watu wote. Kuchinjwa katika wakati huu tulionao ni mfano gani? Mfano wa kuchinjwa, kuonekana wewe uko hapa lakini unachinjwa na Yesu. Utakuwa na magonjwa vizuri sana, inaonekana ya kwamba wewe unachinjwa vizuri sana. Haya, nimesema adui huwa wanachinjwa. Maadui wa Yesu huwa wanachinjwa. Wanachinjwa, unachinjwa mbele. Unakuwa na magonjwa, lakini pia unakuwa na nini? Kutokufanikiwa katika masomoni mwako vizuri sana, Utafanyaje? Utakuwa masikini vizuri sana, utajikuta kwamba una matatizo hayo yote. Naomba tusomee tena. Hebu tusomee tena vizuri. Tusomee tena.
Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Amen. Amen. Hicho ni kitabu gani kinasema hivyo? Kitabu gani? Ni kitabu gani? Kitabu cha Luka. Ni kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Vizuri sana, vizuri sana. Mlango wa ngapi? Mlango wa 19. Kifungu ni cha ngapi? 27. Amelenga amekosea? Amelenga amekosea? Haya, njoo uchukue zawadi yako. Wangapi katika asubuhi ya leo hawataki kuchinjwa mbele za Kristo? Tumpigie makofi na kelele za furaha. Tumesema ya kwamba ili usichinjwe mbele za Yesu ni ukubali kutawaliwa. Ni ukubali kutawaliwa. Na mtu ambaye anakubali kutawaliwa, tumesema anakuwa na unyenyekevu, anakuwa na heshima, anakuwa ni mtiifu, chochote kile ambacho anaambiwa afanye anafanya. Huyo ni mtu ambaye anaonekana anataka kutawaliwa. Basi katika siku ya leo tunataka tumuombe Mungu ya kwamba Bwana atuajalie, Bwana atuajalie, Bwana atupe nguvu, yeye aweze kuwa mtawala wetu. Bwana atupe nguvu ya kwamba tuweze kutawalika. Ukiwa wewe Mungu atakupa uwezo wa kutawalika, basi moja kwa moja utapata haja za moyo wako katika jina la Bwana Yesu. Usiwe wa tabia ambao ukiambiwa jambo wewe ni mgumu. Ukiambiwa nenda dukani wewe ni mgumu. Ukiambiwa osha vyombo wewe ni mgumu. Ukiambiwa usiende huku, nitaenda. Kila siku hubadiliki. Tunazungumza mengi lakini we hugeuki. Tabia yako ni hiyo hiyo. Ni mtu ukiambiwa jambo we ni mgumu, umejaa mashindano. Unadhihirisha ya kwamba wewe haujakubali kumpa maisha yako Yesu Kristo akutawale. Ndio wale watu ambao wanatumwa lakini hawafanyi. Ndio wale watu ambao wanakuja hapa lakini wanapiga kelele. Ndio wale watu wengine ambao wanakuja hapa lakini wanafinyafinya wenzao. Watu wanasikiza, yeye anamshika mwenzako. Ukiona mtu anakushika, mwambie wewe ni adui wa Bwana Yesu, utachinjwa katika jina la Bwana. Hebu mwambie jirani yako, mwambie ukiwa adui wa Yesu utachinjwa. Mwambie mwenzako ukiwa adui wa Yesu utachinjwa. Mwambie mwenzako ukiwa adui wa Yesu utachinjwa. Lakini sisi tunataka na Bwana Yesu toka siku ya leo. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale. Mbele mbele atawale, mbele mbele atawale, mbele mbele atawale, mbele mbele atawale. Ikiwa wewe unataka usiwe adui wa Yesu, ikiwa wewe unataka usiwe adui wa Yesu, ina maana ya kwamba wewe utakubali kutawaliwa. Naomba ufuate hatua hizi ambazo nitakueleza. Hatua ya kwanza, funga macho pale ulipo. Hatua ya pili, nyosha mkono wako wa kulia juu. Hatua ya tatu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe umenipenda, ndio sababu umenitia nguvu ili nije kukuabudu wewe. Ninakuomba wewe mwana wa Mungu, ninakusihi katika asubuhi ya leo, naomba wewe uwe mtawala wangu. Hivyo kutoka siku ya leo ninamkataa shetani, sina haja na utawala wake. Utawala wake umejaa magonjwa, utawala wake umejaa maonevu. Siutaki kutoka siku ya leo. Sina haja na utawala wako wewe shetani. Nenda zako, sikutaki na utawala wako. Ninamwalika Yesu ndani ya maisha yangu. Ewe Bwana Yesu, naomba kutoka siku ya leo unitawale maisha yangu. Tawala maisha yangu Yesu. Tawala maisha yangu Yesu. Maana nimemkataa shetani na sina haja naye. Nakushukuru mwana wa Mungu kwa kule kukubali wewe uwe mtawala wangu. Asante Asante kwa kunipa nguvu za kwamba utanitawala kutoka siku ya leo. Nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi wangu. Baba yetu uliye mbinguni, makofi na vigelegele kwa Yesu. Basi kufikia wakati huu tunaomba mtunza methali mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu wa mwanzilishi, na kushukuru Bwana kwa ibada njema uliyotuandalia Mungu wa mwanzilishi. Nasema ni asante Bwana kututia nguvu. Hata mhubiri wako umemwongoza alipoanza akamaliza. Mungu wa mwanzilishi, tazama tunapoenda kufumukana, tusifumukane mwili, lakini roho zetu zituache kwamba viongozi. Tukazidi kutafakari neno la lako. Naamini umesikia na umetenda na umetimiza. Ni katika jina lako Bwana kanisa.
Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.